Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya guse mara moja, na kisha itatokea kengele, nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera amesema ataachana timu hiyo ifikapo mwishoni mwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kama ataendelea kukosa ushirikiano kutoka kwa wanachama, hususani kwenye suala zima la michango ya kuisaidia klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Alinukuliwa akisema kuwa kama mambo yataendelea hivi, basi msimu huu ukimalizika nitaachana na Yanga kwa sababu tayari nimeshafanya mengi sana kwa ajili ya timu. Naamini hakuna mtu atakayechukia kwa maamuzi yangu. Nimewasaidia kwa vitu vingi, ila naona kama vile wao wenyewe hawapendi kujisaidia. Wanachama na mashabiki wa Yanga Tanzania wakumbuke ule msemo, ukijisaidia na Mungu atakusaidia. Tuliwaambia wanachama na mashabiki tuijenge timu sisi wenyewe, ila hakuna chochote kilichofanyika. Mpaka sasa imepatikana shilingi milioni 25 tu. Binafsi niliweka milioni 2, na mimi si shabiki wala mwanachama. Yanga ina wanachama na matajiri wengi sana, ila nashindwa kuelewa kwa nini hawachangii. Kama kila tajiri angetoa milioni 2 tungeweza hata kununua wachezaji wazuri ifikapo Mei. Alinukuliwa akisema Mwinyi Zahera ambaye ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans. Pia Zahera amemalizia kwa kuwataka viongozi, wanachama na mashabiki waache kusema tu wanaumia timu ikifanya vibaya, badala yake waisaidie ifanye vizuri, na kama hawataki basi wajue kwa upande wake itakuwa ngumu sana kuendelea kujitolea kwa watu ambao hawajali. Hayo ni maneno ya Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, ambaye ametokea kuwa kipenzi cha wana Dar es Salaam Young Africans na sasa akitishia kuondoka katika klabu hiyo endapo ataendelea kukosa ushirikiano hususan katika suala zima la michango kwa ajili ya kusaidia timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans ili iweze kujiendesha yenyewe, tofauti na sasa ambapo ina hali ngumu kiuchumi. Hivi karibuni Mwinyi Zahera alinukuliwa akisema kuwa hawezi kudai chochote kile ambacho ameweza kukitoa ndani ya klabu hiyo, na hata hivyo yuko tayari kuisaidia timu hiyo. Hivyo maneno haya ya kusema kuwa ataweza kuondoka mwisho wa msimu huu ni kutaka tu kuendelea kuwahamasisha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao amegundua kuwa wanampenda sana, ili waweze kutoa chochote kile kuweza kuisaidia timu yao kwa maneno kama hayo ambayo yataweza kuwavunja moyo, lakini endapo wataweza kujitolea basi, kwa maana kuwa wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans endapo watatoa pesa zao mfukoni na kuweza kukusanya pesa nyingi, basi yeye ataendelea kusalia ndani ya klabu hiyo. Ndiyo maana akasema maneno hayo kuwa mwisho wa msimu huu ataondoka, ili tu kuendelea kuwahamasisha mashabiki hao waweze kuondoka ambao amegundua kuwa wanampenda. Wakati huo huo, timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans imefika mkoani Lindi kwa ajili ya kupambana na timu hii ya Namungo katika michuano ya Azam Sports Federation Cup na kuweza kupata mapokezi makubwa sana kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa Dar es Salaam Young Africans mkoani Lindi. Na mchezo huo wa FA utapigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Majaliwa huko mkoani Lindi. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.